Tuangazie taarifa moja hapa ambapo muungano wa wafanyikazi nchini COTU umeitaka serikali kupitia kwa Rais Uhuru Kenyatta kuunga mkono mswada uliopitishwa na bunge wa kuthibiti kiwango cha riba kinachotozwa kwa mikopo ya benki. Naibu wa kwanza wa katibu mkuu wa COTU Ernest Nadome amesema kuwa benki nyingi zinatoza riba ya hali ya juu na kuwaumiza wananchi kiuchumi, hasa wanaotaka kutumia fedha hizo kuwekeza. Bunge linasubiri Rais Uhuru Kenyatta kutia saini mswada huo na kuufanya sheria.
One of the commitment, one of the assurance in the Jubilee Manifesto was that once they take over power, they will initiate a process of reducing interest rate. And this is informed by the fact that when you reduce interest rate, you create wealth, you spur the economy. There is economic growth. But what has happened? It has taken long. But thank you, members of parliament. The ball now is in the court of the president. And this is the message we want to tell the president in broad daylight.